Kwa niaba ya mama yetu ambaye ni Jacqueline Angelina, tunayo ya kujifunza leo. Kama ambavyo nimesema pale, naomba nisisitize tena, kwa sababu sisi Chadema tunaishi dhamira na imani. Huyu mama tuliyemfuata leo mbali vijijini hapa, hatujamfuata kwa sababu ana fedha nyingi, hatujamfuata kwa sababu ana elimu kubwa, hatujamfuata kwa sababu tuna matamanio fulani ambayo tunafikiri tukifika kwa mama atatuunganisha vijana wetu wapate elimu, ajira, labda na fedha. Tumefuata hilo hapa? Tumekuja kwa sababu ya matendo yake mema bila kujali umri wake. Sasa tunajifunza kwamba nchi yetu inaharibika. Inaharibika kabisa, tena kwa kasi kabisa. Inaharibika kwa sababu nchi yetu ilikuwa imerekruti hata wanasiasa, hatuwezi kusema ndimi mbili, imerekruti wanasiasa ndimi nyingi. Wamesababisha hata watu wenye akili nzuri na watu wanaomcha Mungu wameanza kuogopa kuitwa wanasiasa. Uongo kweli? Yani mkiangalia vizuri kwa utulivu ni kwamba sasa hivi Mheshimiwa Medadi akionekana Medadi kama mwanasiasa, taswira ya Medadi inaonekana pia kwa tapeli mwingine, kwa sababu wote wawili wanatumia jina mwanasiasa. Sasa sisi Chadema tunataka tubadilishe majina yetu, tuitwe wapigania haki. Tuitwe wapigania haki. Sisi sio wanasiasa. Kwa sababu tumekuwa na watu ambao siku hizi ukimwangalia hata Odemba anawaita kwenye mahojiano, ametengeneza kitu kinaitwa VAR. Yaani Odemba ameshatengeneza namna ya kumshika mtu muongo. Na tunamwomba Odemba aendelee kabisa na lile jambo analolifanya. Kabisa kabisa. Tumekuwa na watu ambao, ndugu zangu wana Chadema family wenzangu, hili ni kujifunza sisi na tuifundishe dunia. Leo anasema mkonge ni kijani, kesho anasema unajua huu mkonge tukiupaka rangi ukawa mweupe tu tutautumia kupita pale ili tu tuweze kufikisha mafanikio yetu. Wameacha ukweli, wanapigania matamanio ya tumbo zao. Sisi Chadema tunapigania imani na haki. Kwa hiyo tutaji-isolate na tutajitofautisha na wanasiasa matapeli, madarali. Wengine wanafikiri mwisho wa dunia ni mwaka 2025 kwenda 30. Mtu anakuuliza sasa, kama hamgombei tutaendaje? Sisi Chadema tumechagua hivi, ni aheri tuokoe nafsi moja isiende kuuawa kwa ajili ya kata na ubunge kuliko hiyo nafsi iuawe ili mimi nikawe mbunge. Lazima tusimamie hilo. Na tunapolisimamia tutakubali kubeba gharama zozote, na tunaondoa wasiwasi wale wanaosema Chadema lazima ibebe gharama hizi. Gharama tunazobeba ni za haki, kama Kristo alivyobeba gharama ya haki kwa ajili ya wakosefu, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa kupigwa kwa Chadema nchi hii itafanya nini? Itapona. Sasa nilitaka nisisitize hili la kwanza kabisa, kwa sababu mama Angelina Odongo umri umeenda, mzee wake amelala, familia yake wako mbali, lakini sisi kwa sababu tuna kitu kinaitwa Chadema Family tumekuja kuonesha sisi ni familia hii, na kwa sababu tunaendelea kusisitiza matendo yetu ya leo yatasadifu kumbukumbu yetu ya kesho. Sasa wewe mwenye nafasi kubwa, wewe tajiri, wewe unayeweza kuamrisha bunduki, unaweza kuamuru jeshi likatuua, wewe unayeamuru watekaji wanaondoka na watu, wewe mwenye uwezo wa kusema Chadema ifutwe, wewe ambaye una uwezo wa kusema kanisa lifungwe, wewe ambaye umechukua mamlaka ya Mungu sasa hivi, maana kanisa la Mungu haliko chini ya mamlaka ya mtu yeyote, utakumbukwa kwa lipi? Maana kulala lazima utalala, iwe kwa kutekwa, iwe kwa kuanguka na ndege, utakumbukwa kwa lipi? Na tunamwambia jaji yule anayesumbua chama kwa lugha nzuri na ya unyenyekevu, aachane na ile kazi anayofanya, wasichafue mahakama ya nchi hii, wasichafue mahakama. Mtu anatoka kule sijui msajili tena, naye anaenda tena kutafasiri kesi eti kwamba chama kimezuiliwa, eti hata wasiongee. Sasa tunaongea hapa kwa sababu hii ni sheria mbovu na sio tu, hatuwezi kuitii sheria za namna hiyo, sheria za kikoloni kabisa ambazo zinazidi hata wakoloni wenyewe. Unanizuiaje mimi haki ya asili inaitwa natural right? Hii haki ya asili ya mimi kukutana na Medad unaibebaje wewe? Na mahakama mnakubalije? Hiyo imevunja katiba, imevunja mpaka haki za Mungu mwenyewe. Eti Chadema sijui wote mpaka kwenye tawi sijui wasizungumze. Allah, yani sasa hata nikitaka kuzungumza na mke wangu tunapanga mtoto anaendaje shule, wewe ndio utakayesema. Hiyo haikubaliki bana. Hiyo inakubalika?
Haikubaliki.
Tutaendelea kukutana kwa sababu tuna formula zetu ambazo tulishazitengeneza ambazo ni za chini sana, ziko huku kwenye grassroots. Formula kama hii ya Chadema Family huwezi kuizuia. Utaizuiaje sasa? Unataka uwe watu? Amesema hapa mwenyekiti wetu vizuri, wewe katibu wetu wa Chadema Family, wewe unanizuia mimi kwenda kumuona mamangu anaumwa, mpelekee hela basi wewe. Kwa sababu si Chadema tulishatengeneza nini? Chadema Na la mwisho ni kwa tume hii inayojiita tume huru.
Family.
Matendo ya hii tume yameonesha sio huru, kitu huru. Tume huru isingeogopa kuita Chadema na ikawauliza mna malalamiko gani? Yaani wewe unajiita tume huru, wakati huo huo ili ufanye kazi yako mpaka uulize mtu huko gizani huko. Uhuru wako uko wapi? Uhuru wako uko wapi?
Haupo.
Vituko vinazidi, mara waandishi wanafungiwa, wanachomwa Soti wale waandishi ambao wanaweza kuhoji mtu vizuri, weka kando. Vituko vinazidi. Tume hii inayojiita tume huru jana imetoka na matakwimu yake yamepitiliza kiasi. Watanzania wako milioni 61, walio chini ya miaka 18 wako asilimia 30, asilimia 45 ambao ni milioni 31 na kitu. Walio juu ya miaka 18 wako milioni 35 na laki 5 kwa mujibu ya sensa. Milioni 35 na laki 5 pale hujaondoa ambaye ni mgonjwa, hujaondoa ambaye hapa hatujagusa hata mortality rate, wale waliokufa. Wewe umeibuka na litakwimu lako kwamba watu milioni 37 wamejiandikisha kutoka wapi? Vituo vya kujiandikisha vilikuwa empty mwaka huu. Sisi Chadema tumepigiwa simu mpaka na wasimamizi, jamani, tunaomba muhamasishe watu waje. Leo ndio mmejua tunaweza kuhamasisha watu. Miaka tuliohamasisha watu, tuliokuwa tunatembea na magari kwa nguvu zote, angalau tulifika milioni 29. Sasa hizi ambako kulikuwa kimya, vituo viko wazi, takwimu imeenda mpaka milioni 37. Sasa watu nao tunabadilishwa, nafsi zinakuwa takwimu. Yaani hawaoni hata aibu. Kama watu tuko milioni 35 kwa takwimu, watuambie basi sensa imezidi. Kwa sababu ukiangalia 2022 ambao sensa ilitoka mpaka sasa, kwa kukua kwa watu angalau wangekuwa wamekuwa asilimia 2.6. Tumesoma statistics yote. Unakuja kuleta takwimu za uongo. Mnajua maana yake? Wameshajiandaa kupika takwimu hata kwenye huu uchaguzi. Ndio maana mnaona hivi vyama vya kidarali vimo tu vina hope, kwa sababu vimeshaambiwa tutawagawia kura kadhaa, nyie mtapewa kadhaa, nyie mtapewa kadhaa, sisi shida yetu ni Chadema bwana, lazima Chadema ife. Yaani wewe mwenyekiti wa tume, haya mambo unayoyafanya na umri wako umeenda, unayafanya ili uache legacy gani? Yaani unajua kuna vitu vinafanyika, ukiangalia mzee anayovifanya na jina lake, mwingine ni jaji. Mnafanya vitu ambavyo hata watoto ili wasome wawe majaji wataogopa kuwa majaji watoto. Sasa msajili, tunakuuliza swali leo. Wewe msajili wa vyama, wewe mtungi wewe, tunakuuliza wewe. Wewe ulisema baraza kuu la Chadema halina uhalali eti kwa sababu rafiki yako fulani ambaye sio wa mwana Chadema saizi amekuja kukata rufaa feki huko. Katibu mkuu wa Chadema akakuletea mahudhurio ya manuscript. Kumbukeni tuliandika kwa mikono yetu. Na mimi ni mjumbe wa baraza kuu naongea hapa. Kama msajili anakataa, tuende ofisini kwake nimuoneshe signature yangu kwamba mimi nilipiga kura kwamba Mnyika awe katibu mkuu. Lakini msajili, kikao kile kilichokaa ukakiharamisha. Jana watu wamekaa kwenye TV wamebadilisha katiba. Sasa tuambie, ili mkutano uitwe mkuu lazima liwe kusanyiko kuu la pamoja. Sasa msajili tuambie, na sisi Chadema tukiita baraza kuu sasa la aina hiyo, maana sisi sasa tutakuwa tunaangalia mabosi wako, maana CCM sasa ni bosi wa msajili, ni chama pekee kiko juu ya ofisi ya msajili, kiko huko juu Ronil. Sasa sisi na sisi tunaita baraza kuu, na nashauri chama changu liite baraza kuu online, tukae tumrudishe Mnyika kwenye nafasi zake, asiitwe kaimu tena. Tuone we msajili utakuja na maneno gani. Mungu awabariki sana. Tunaomba tutende haki. No reform, no election. No reform, no election. Na sisi tutapiga hii kazi bwana, maana hii ni kazi tukufu, hatutarudi nyuma. Mungu awabariki sana.
Amina.